Asalamu alaikum, vipi hali zenu? Mi Fatma kutoka Bamburi, lakini tonga juzi tuko na matatizo. Kuna dadangu ameenda huko Arabuni kufanya kazi kwa jamaa wengine Wahindi, lakini sasa wamfika huko wamkuwa wanamtatiza, wanamtumisha, hakuna kulala, hakuna kula,
Asalamu alaikum. Dadangu, nisaidie kwa hisani yako, kwa hisani yako nisaidie, niko mahali wewe nataka. Bosi amekataa na pasipoti yangu, amesema nimlipe pesa ndio anirelease, na wamenileta huku na visit visa. Jana tumeelewana vizuri kwamba yonipa tikiti yangu niondoke. Usiku imefika, namuuliza tikiti yangu, yaniambia kwamba mpaka nilipe pesa ndio anirelease. Sasa mi nimetoka, niko barabarani hivi, nataka niende embassy nione kama naweza pata usaidizi. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie, nataka tu kurudi nyumbani mimi.
wanamharas, pasipoti yake wamemfungia, hawataki kumpa pasipoti yake, chakula hawampi, eh? Na yuwafunga, wanamfanyisha kazi kupita kiasi, hapumziki
Wanamfanyisha kazi. Hapumziki, karibia saa 8 za usiku yafanya kazi bado.
hapumziki na kufunga chakula pia, kufuturu pia wanampimia, hawataki yale ashibe.
Wanamtesa.
Wanamtesa. Sasa ataomba msaada mtu yote najua, jamani, viongozi wa Mombasa mtusaidie, kina Abdulswamad Sonko huko atusaidie, Bezimba, Machele mtusaidie.
Machele, Bezimba, huyu dada yetu huyu
Saa hii hivi ametoka yuenda zake immigration, ametoroka lakini mabegi yake ameacha huko huko.
yuenda immigration ya Dubai. Ametoroka.
Saa hii watoroka. Kwa hivyo twaomba viongozi wa Mombasa mtusaidie,
Asaidie kupata pasipoti yake.
asaidiwe pia hiyo pasipoti yake. Huyo mama ameishika, hataki kumpa,
Amepigia polisi wa Dubai pia jana, wakaenda lakini hawakumsaidia hao polisi, wakamwambia ajipange. Sasa saa hii imekuwa karibia wiki yahangaika akitaka pasipoti yake, ndo imbidi sasa mwisho majirani wamemsaidia ili ya kwamba aende wapi, atoke pale kwenye ile nyumba aende ofisi ya immigration, lakini pasipoti yake bado hajapewa na yule bosi wake.
ajipange. Immigration ndio
Wamemkatia paka wifi hapo, wakamfungia yeye. Amesaidiwa na majirani kunini kutoka hapo, kutoroka.
kutoroka
Hana pesa, hana lolote, na hao mabosi wake wasema kwamba hawampi pasipoti yake mpaka wamlipe shilingi 100,400
134,000 wapewe, ndo wampe hiyo pasipoti.
na 34,000 aya pasipoti yake. Na wamekuwa wakimzungusha hivyo hivyo toka last week, wasema watampa pasipoti yake lakini hawampi. Kwa hivyo twaomba viongozi wetu, Gavana Mike Sonko, twakuomba Machele, Abdulswamad na viongozi wote hapa Mombasa, Bezimba,
Hawampi. Bezimba huyo nkampena wako mkubwa Shamsa, ndugu yake Maimuna wa manispaa
kampeni wako mkubwa sana, ndugu yake Maimuna Charo huyo wa manispaa kaunti ya Mombasa, tuomba mtusaidie kumregesha dada yetu nyumbani. Sasa hivi yuko hangaika Dubai, yuko barabarani na hajui hata yafaa kufika vipi hapo immigration, na hana hata mapeni.
Na hapo mahali yako ambako yuko hakuna hata access ya kuwa kuna taxi impeleke immigration. Yuasema yuatembea na miguu mpaka kwa kituo cha basi ama cha treni.
Ama treni ndoa
Hakuna taxi hapo hicho hapo mahali sehemu yuko hakuna kabisa. Sasa yuko barabarani anatembea na mguu akapata basi ama treni ndio imfikishe huko sasa immigration.
immigration. Kwa hivyo tuomba msaada, mtusaidie mtu yoyote yule, ama viongozi wa Mombasa tusaidieni dada yetu arudi nyumbani, maana sasa hivi yuko huko kwenye street na hatujui atapatikana na nini. Polisi wa Dubai tumewaambia, wamekataa kumsaidia pia.
Kumsaidia. Wankuja mpaka hapo wakamwambia haya. Wakazungumza nao mabosi wakaondoka, hawakumsikiza yeye.
Asemekana huyo bosi ni mkubwa, sasa yeye ana links yuambia na polisi wasimsaidie yule anti yangu. Sasa huko sasa hii yaenda huko immigration haijulikani kama pia atasaidika, maana huyo bosi wake naye pia yafanya kazi immigration.
Haya, asanteni.
Haya, twashukuru, tuomba mtusaidie tafadhalini. Shukran.